Nabda bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa, khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Wa ba'da, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man tab'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sadaqallahu alazim. Mpenzi mtazamaji wa maktaba ya Majmau Bahraini, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yako Isa maarufu Alhabibi Kiparamoto, na katika siku ya leo hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wataala kutujalia sisi afya njema pamoja na kutujalia muda na kutuita katika wito wake huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Basi katika siku ya leo ungana na mimi katika utambulisho wa vitabu ambavyo vinapatikana katika maktaba ya Majmau Bahrain. Kitabu cha kwanza ni hiki cha Msako wa Khidhiri katika zama za mwisho, msako wa nyayo za Khidhiri katika zama za mwisho. Kitabu hiki kimeandikwa na Maulana Shekhe Imran Nazar Huseini ambaye bila shaka ni shekhe wa zama za mwisho. Makusudio kabisa katika kitabu hiki ni kwamba kuwatanabaisha, kuwajulisha, kuwaambia watu kwamba katika zama za mwisho mtu anayefaa kuongoza watu katika njia ya uongofu ni yule anayefanania na Khidhiri alayhi salam, ambaye amekutanishwa na Nabii Musa katika kisa ambacho kinapatikana katika sura Al-Kahfi, sura ya zama za mwisho, sura ya zama za kidijitali, sura ya zama za artificial intelligence, sura ya zama za pesa ya kidijitali, zama ngumu kuliko zote kuwahi kutokea. Allah tabaraka wataala hajatuacha hivi hivi, kapigia mfano wa Khidhiri na Nabii Musa alayhi wassalam kutubainishia kwamba katika zama za mwisho, hata baada ya kuwa kwamba hakuna nabii, bado kutakuwa na waja wa Allah aliowahifadhi kwamba hao wanastahili kuongoza umma katika njia ya uongofu na kuwatoa katika dhulma na giza ambayo litakuwa limeenea katika zama za mwisho, kama ilivyokuja katika sura Al-Kahfi yenyewe, Allah tabaraka wa taala akisema, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kitabu hiki kinapatikana kwa bei ya shilingi 2000 tu. Sisi kwa idhini ya shekhe mwenyewe Maulana Imran Nazar Hussein tumekitafsiri katika lugha ya Kiswahili ili watu ambao wanasikia na kuzungumza lugha ya Kiswahili wafaidike na mawaidha yake na risala zake kwa kuelewa kile ambacho kimezungumzwa katika sura Al-Kahfi kuhusiana na swala zima la Khidhiri ambaye bila shaka ni shehe anayefanania kuwa ndiye anastahili kuongoza umma katika zama za mwisho. Na kitabu kinapatikana kwa bei ya shilingi 2000 tu. Afwan, Khidhiri, msako wenyewe za Khidhiri katika zama za mwisho.